Kipindi ambacho babu yako alikimbilia kununua Land Rover akiamini kuwa ni kitu cha thamani zaidi kuliko kiwanja, kuliko nyumba, wazee wenzake walikimbia kununua maeneo Kariakoo, na mpaka sasa mzee wako haijulikani hata gari hilo liliweza kuuzwa wapi na vyuma vyake vilitumika kutengenezea nini. Ila wazee wenzake familia zao zimeweza kupata heshima kubwa sana kutokana na kitu ambacho wao walikifanya wakati huo. Sasa huo sio mfano wa ule babu yako, hata we pia unaweza kukugusa, kwa sababu wakati ambao wewe unaona magari ndio ya thamani kwako, baadaye yatakuja kuwa majuto kwa familia yako na watakulani sana kukuona wewe ni mzembe. Hata hapo unapopaona ni kijijini, patakuwa pameshachangamka sana na pengine pangeweza kubadilisha hatima familia yako. Nimekuletea jengo au majengo ya kupangisha yaliyopo katika kiwanja ambacho kina upana na urefu wa mita 32 kwa mita za upana na 25 kwa mita za urefu. Na katika hichi kiwanja kuna majengo manne. Majengo manne, mawili yanafanana kwa maana hayo mawili kila upande kuna chumba kimoja SELF, sebule na jiko, chumba kimoja SELF na sebule na jiko mara mbili. Na hilo jengo lingine pia lina sifa hizo hizo, lakini kuna jengo ambalo linajitegemea nalo pia lina chumba kimoja SELF, sebule na jiko. Halafu kuna mnara wa tanki la maji ambao chini yake kuna store, lakini kuna choo cha public. Hii store ni store ambayo inahifadhi vitu vinavyotumika katika compound nzima hapa. Sasa ukiweza kuangalia kwenye haya majengo, idadi ya material ya msingi yapo kama ifuatavyo. Kwenye jengo ambalo liko 2 in 1, kwa maana ya chumba SELF, sebule na jiko mara mbili, kama ambavyo unaweza kutazama hapo, linatumia jumla ya tofali za blocks 1700, bati zake 60 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 150. Hapo tumefunga kwenye jengo la kwanza, na jengo dogo ambalo unaweza kulitazama hapo linapeleka jumla ya tofali za blocks 900, lakini pia bati zake zinazoenda hapo ni bati 30 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 50. Vile unavyoweza kutazama hapa, huu ndio muonekano wa haya majengo. Ukienda kwenye hicho kijengo chetu kidogo hicho, andaa vitofali vyako 400, of course vinaweza vikakamilisha hicho kijengo na kikakamilika vizuri sana kama ambavyo unaweza kukitazama hapo kwenye hiyo picha ya jengo lenye mnara wa tenki la maji. Hizi ni tofali ambazo nazozitaja ni zile zinazotumika katika usawa wa boma peke yake, sio kuhusisha pia na msingi, kwa sababu msingi unategemea sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako. Vile unavyoweza kutazama mpangilio wa haya majengo, inawezekana vivyo hivyo kuyapangilia katika kiwanja chako. Yes, na ipo sababu ya kupangilia majengo katika namna hii. Na kwa nini napangiliwa katika namna hii? Kwa sababu sio kila kiwanja kitahitaji ujenge chumba single, chumba single, viwe vingi vingi. Hapana, inategemeana na watu ambao unataka kuwahudumia wawe vipi. Kumbuka, kitu chochote ambacho kipo mahala pasipo mahala pake kinakuwa defined au kinatambulika kama uchafu. Na wengine wamekuwa wakiingia katika mtego kujenga majengo ambayo yanakuwa sio sehemu ya biashara katika eneo hilo ambalo wao wanajenga, na yanageuka kuwa hasara ya uwekezaji ambao wao wanakuwa wameufanya. Cha kufanya ni hivi, tutafute sawa, tuambie eneo lako liko vipi, tuambie eneo lako lina nini na nini, na baada ya hapo tutaweza tukakushauri ni aina gani ya ujenzi wa biashara unaweza kuufanya na ukakupatia faida zaidi. Kumbuka, unaweza ukapata ramani hizi na zingine nyingi kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Tutumie message WhatsApp, andika neno niunge WhatsApp, sawa? Usitume message ya kawaida, tuma message WhatsApp, andika neno niunge. Baada ya hapo tutakupatia linki na kupitia linki hiyo utakwenda moja kwa moja kujiunga na WhatsApp channel yetu, na baada ya hapo kinachofuata ni wewe kuwa unazitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kama unatumia mitandao mingine ya kijamii, basi usisahau kufollow, kwa sababu kila mtandao ambao wewe unahisi upo, basi hata sisi Makazi Mpanda pia tupo huko. Kwa hiyo hakikisha mtufollow, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.